Sekta ya madini nchini inatajwa kukua kutoka asilimia 9.4 2021 hadi kufikia asilimia 10.9 2022. Fanikio lingine ni kuongeza thamani ya madini kutoka bilioni 3.1 2021 hadi bilioni 3.4 2022. Hayo yameelezwa katika mkutano wa tano wa kimataifa wa madini na fursa za uwekezaji ambao umeshirikisha nchi 75 duniani ikiwemo Uganda, Uingereza, Malawi na DRC, mkutano ambao umehudhuriwa na wadau wa madini wasiopungua 1600. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye mgeni rasmi katika siku hii ya pili na ya mwisho ya mkutano huu ambaye alianza kwa kukagua mabanda ya maonesho 64.
Tunawakaribisha wawekeze katika utafiti, uchimbaji, uchenjuaji. Nchi yetu imebarikiwa sana kuwa na jiolojia ya vipindi vyote vya kijiolojia. Kwa hiyo tuna madini mengi sana.
Akifunga mkutano huo, Waziri Mkuu amewataka wadau hawa kujenga mazingira wezeshi, lakini pia kukuza uwekezaji kwa kufanya tafiti za kutosha ili kupata urahisi katika uchimbaji.
Katika kufanikisha kupata taarifa za kijiolojia, wadau wa sekta ya madini ambao mko hapa na wale wako nje ya nchi, tunawakaribisha sana ndani ya nchi yetu kushirikiana nasi katika kukuza maeneo haya ambayo nimeyatamka, ikiwemo na utafutaji, uchimbaji ambao unazingatia mazingira, lakini uchenjuaji, uongezaji thamani na biashara ya madini yenyewe hapa nchini. Niwahakikishie tu kwamba serikali yetu itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati wote ambao mnauhitaji na wote ambao mnatamani kuwekeza kwenye nchi yetu, na serikali itaendelea kuipa umuhimu sekta hii ya madini ili iendelee kuwa nguzo muhimu ya uchumi wa nchi yetu.
Lakini pia akatoa ujumbe kwa taasisi za kifedha huku akiwataka wadau kuungana na shirika la STAMICO na GST ili kurahisisha uwekezaji.
Tumeona kampuni mbalimbali zinavyoshiriki kufanya kazi nzuri kwenye sekta ya madini. Wako wanaofanya ufuatiliaji kwa maana ya utafutaji, watu ambao wanachimba, lakini pia kuongeza thamani, na wengine wameanza pia hata kuchenjua. Hii ni dalili kuwa tunakwenda mbali sasa katika kuleta tija kwenye sekta ya madini hapa nchini. Nimefurahi kuona taasisi mbalimbali zimekuja kuonyesha maonyesho yao, na kama ambavyo wote mmeona katika mabanda yale ya maonyesho kwa siku hizi mbili, ziko taasisi za serikali zilizopewa majukumu ya kufanya shughuli za madini, ikiwemo Taasisi ya Jiolojia na Utafiti Tanzania GST, ambayo jukumu lake kuu ni kuhakikisha kuwa taarifa za kijiolojia za nchi nzima zinapatikana kwa kushirikiana na Shirika la Madini la Taifa STAMICO lenye jukumu la kuwekeza katika shughuli za madini kwa niaba ya serikali. Hawa mashirika yote haya yanafanya kazi ya sekta ya madini, na kama ambavyo tumeona STAMICO wanayo maeneo mbalimbali ya uwekezaji ambayo yanahitaji ushirikiano na wadau katika kuyaendeleza. Hivyo nawahamasisha kuungana pamoja na taasisi hizo katika kuendeleza miradi iliyopo, lakini pia miradi itakayoanzishwa kwa utaratibu utakaonufaisha pande zote mbili. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kufanya maamuzi ya kuwekeza kwenye sekta ya madini hapa nchini, kwa sababu sekta zitakazoshirikiana nawe ziko.
Akimkaribisha Waziri Mkuu kufungua mkutano huo, Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema kupitia mkutano huo Tanzania itaongeza fursa za uwekezaji na ufadhili.
Kupitia mkutano huu tumepata nafasi ya kujifunza na kuelewa fursa nyingi za uwekezaji, ufadhili wa miradi mbalimbali, lakini pia kulikuwa kuna mada za kuhusiana na madini mkakati ambako ndiko dunia inapoelekea. Lakini pia kumekuwepo na maeneo ya kuendelea kujifunza juu ya uchenjuaji na uendelezaji wa madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu hivi sasa inaendelea kupiga hatua kubwa sana katika kuendeleza sekta ya madini, na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru sana Makamu wa Rais, nikushukuru pia na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu Ninyi wote viongozi wakuu mmekuwa mkituunga mkono katika kuiendeleza sekta hii ya madini, na makusudio yetu na malengo yetu ni kuiona sekta hii inatoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa letu la Tanzania, na tunaamini kupitia miongozo yenu, kupitia maelekezo yenu, sekta hii itaendelea kukua na kukua zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka wa fedha uliopita tumekusanya maduhuli ya shilingi bilioni 678.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, David Mathayo, amesema wataendelea kuisimamia serikali katika sekta hiyo ili iweze kuleta mabadiliko ya kweli.
Sisi kama kamati ya Bunge ya Nishati na Madini, lakini nadhani na wenzetu kutoka nje wanaotoka pande nyingi za dunia wamejifunza mengi, hususani fursa zilizopo ndani ya nchi, lakini hali ya utulivu iliyoko Tanzania, lakini vile vile na sera nzuri za uwekezaji wa shughuli za madini katika nchi yetu. Hii imewafanya wamejifunza yale ambayo walikuwa hawajui. Sasa wamejua. Tunategemea mabadiliko makubwa sana yanayotokana na mkutano huu ambao umefanyika hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ya kamati yetu ya Nishati na Madini ni kuishauri serikali, lakini vile vile ni kuishauri na kuisimamia ili iweze kuendeleza sekta hii ya madini kama inavyotakiwa, lakini vile vile iweze kubadilisha uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa Watanzania na nchi yetu kwa ujumla.
Na waandaaji wa mkutano huu wameeleza namna mkutano huu wa madini una faida kwa taifa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, I would like to welcome you to the first East Africa Mining Indaba. There is the biggest one in South Africa, and we are pleased to show to the world that Tanzania is heading to the biggest mining Indaba, and today and yesterday is the clear evidence that we are able to host international event.
Mkutano huu una lengo la kuhamasisha na kukuza mahusiano na kufungua hazina ya madini kwa wawekezaji kwa faida ya nchi katika kukuza uchumi. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Setuni Mkwama.